Napenda nitangaze, mbeba maono hafi, mbeba maono hatakufa. Hata kama atapita kwenye vita, hatafia kwenye vita. Hata kama ukipita kwenye madeni, hautafia kwenye madeni. Hata ukipita kwenye kusemwa, hautafia kwenye kusemwa. Hata ukipita kwenye ukame, mbeba maono huwa hafi. Mbeba maono hafi. Hata wakichimba kisima wakuweke kwenye kisima, Bwana atasimama. Hata wakitengeneza jeneza, kwenye jeneza Bwana atasimama. Mbeba maono atakufa mpaka ametimiza ndoto ya maisha yake. Mtu mmoja piga kelele, sema mbeba maono hafi.
Aya. Sema mbeba maono hafi. Furaha nilionayo, kama Mungu ameweka kitu ndani yako, hautakufa mpaka ikitimie. Shida unaangalia vita. Vita ni chakula. Vita ni nini? Ni chakula. Yusufu anasema, mliniuza, mlipoona tu nina ndoto, nina nyota na kwenda kufanikiwa, mkaona wivu. Kama ambavyo kuna watu wanakwenda kwa waganga, kuna watu wanakuwekea vikao, baada hata hujafanikiwa, yani unapambana pambana na kibanda, unapambana pambana kufuga kuku, una ving'ombe ng'ombe tu, afya afya tu, wameanza kutaabika, wanasema huyu jamaa anakwenda kufanikiwa, tunaiona nyota yake, huyu ni muota ndoto, huyu ni muota ndoto. Wakati mwingine wanakejeli, tutaona na hizo tofali, tutaona kama atafanikiwa, huyu ni muota ndoto. Waambie sioti ndoto, sio ndoto tu ya kawaida, ni kwamba naenda, ninatamka muota ndoto atakufa, mbeba hatima atakufa, natamka utakufa. Wakipanga ajali hautakufa, wakipanga mauti hautakufa, wakitega sumu hautakufa, wakiweka vikao kwenye vikao utatoka kishujaa. Natamka kuna mahali unakwenda. Leo nimetuma niombee hatima yako, leo nimetuma niombee unayebeba, unachokibeba kizae matunda.
Wangapi wananielewa? Nyanyua mkono sema, Mungu, kuna kitu nabeba na wakati mwingine nachoka. Leo napata ufahamu, kumbe ndio maana vita ninayo. Wangapi wanasikia furaha? Nasikia roho ya kiungu inatembea mahali hapa. Nasikia kuna watu wanabeba familia za kwao, shetani atapata tabu usiku na mchana. Kuna watu wanataabika kwa ajili yako, hauwajui lakini wanataabika. Familia ya Yusufu ilitaabika juu ya Yusufu. Tena Yusufu aliwaambia, nimeota miganda. Aliota tu, nimeota miganda 12 zikininamia, nimeota nyota 12 zikininamia, miganda 11 zikininamia. Angalia, wanasema huyu muota ndoto, kwa hiyo atakuja kutumiliki. Yaani kuna mtu umeanza kufanya jambo dogo tu, ndugu zako wakiangalia wanasema kwa kweli Juliasi, kwa kweli Frida anakoelekea atakuwa tajiri, anakoelekea atakuja kutupindua. Bado hatujafika, wameanza kuona nyota na wanaanzisha vita. Wengine watakwenda kwa wakwe, kwa waganga, wengine watakaa vikao kukusema, kukuchafua, na maneno yao wanaachilia kama mishale. Oh, aishivyo Bwana, mbeba ndoto hafi, mbeba familia hafi, mbeba hatima hafi. Wakae kwenye vikao wasikae, warushe watakachorusha, wakae vikao vyao na kuambia mabomu yatawarudia. Shujaa ataenda Kanani, shujaa atafika Misri, shujaa atafika Kanani. Naona watu watatu, haijalishi unapigwa kona zote, kwenye hiyo vita utainuka, kwenye hiyo vita utakuwa tofauti. Si kama naongea na watu watatu, haijalishi wamekuwekea kikao kwa siri, vikao vitafichuka Bwana. Haijalishi wamechimba kaburi wakasema kazi yake itafia mwaka huu, atakamatwa mwaka huu. Wao wana balaa blue, nimetuma nitangaze, magereza yatakupisha. Wewe sio wa kawaida, kuna kitu unachokibeba kwa wengi.
Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Walimuona muota ndoto anayecheza, Mungu alimuona mkombozi wa familia na taifa. Waliona kaburi la Yusufu, Mungu aliona ushindi. Wao waliona udhaifu, Mungu aliona wenye njaa wakishiba. Aliona waliokosa ajira wakipata ajira. Hawa watu walimuona Yusufu kama muota ndoto, Na ndio maana baba yake alipomtuma akaangalia wengine shamnani kule machungani, walipomwona wakasema yule muota ndoto amekuja. Yule anayejifanyaga anajua kuongea sana amekuja. Muota ndoto amekuja. Sasa leo ngoja tukomeshe na ndoto zake. Ngoja tukomeshe na hayo maono ya kujenga jenga. Ngoja tukomeshe na hayo maono ya kusomesha somesha. Ngoja tukomeshe na hiyo maono ya kujidaidai. Wao wana balaa blue pale wanakopanga wakukomeshe. Hapo ndiko Bwana anasema pita hapa mwanangu, kuna kitu unachokibeba. Watakukuta ukiwa Misri. Naongea na watu watatu. Kuna siku watakukuta unaajiri watu, kuna siku watakukuta unasomesha watu, kuna siku watakukuta unasaidia watu, kuna siku watakukuta uko mahali ambapo watasema tungejua tusingepambana na Julius, tungejua tusingemsemaga, tulionaga anacheza cheza na kibanda, kumbe ndani ya Julius kuna maduka ya jumla jumla, kumbe ndani ya Julius kuna ukombozi wa ndugu zake, kumbe ndani ya Julius kuna watu wanamsubiri akawape mitaji, kumbe ndani ya Julius kuna watu wanasubiri ajira kupitia yeye. Natamka kinabii, jangwa unalopita halitadumu milele, halitadumu milele.
Utaanza kuona na kuchukia wewe hali iliyoko kwenye familia ya kwenu, na ndani ndani yako inaweza ikawaka kama moto wa maendeleo. Utaanza kuwa na maswali, kwa nini sisi kwetu ni watu maskini? Utaanza kuumia ndani kwa ndani, ambayo itaambatana na kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Ndani kunakuwa unawaka moto wa maendeleo, wa kufanya vitu. Yaani kama wewe ni mbeba familia, ndani kwako utaanza kuwa wa tofauti. Namba moja, kuna moto utaanza kuwaka ndani yako. Alafu utaanza kuchukia mazingira ya kwenu ambaye hata ndugu wengine wote hawachukii hiyo hali. Wanaona tu kawaida, wale ulevi kawaida, maisha ni kawaida. Hata ukiwaambia jamani hamuoni hali yetu ilivyo, wao wanasema kwani maisha ni nini? Maisha ni kawaida tu. Lakini wewe ndani inawaka moto kwamba hapa tulipo sio sahihi. Maisha ya kakangu sio sahihi, maisha ya mdogo wangu sio sahihi, maisha ya mamangu sio sahihi, maisha ya wazazi wangu sio hii. Hii maisha tunayoishi ndani kwako inawaka moto na inakuja hasira ya kuchukia. Na inapokuja hasira ya kuchukia, unashangaa unatamani kufanya vitu vikubwa, unatamani kwenda viwango vya baraka. Wakati huo huna chochote, lakini moyoni kuna moto wa maendeleo inakuja, kuna moto wa kubeba wengi inakuja. Hii ni ishara wewe ni mbeba familia. Hiyo ni dalili Roho Mtakatifu analeta signal ya kwamba hii hali iliyopo kwenu sio hali ya kawaida. Tunataka tulete ukombozi kupitia wewe, aidha kupitia maombi, aidha kupitia mafanikio, aidha kupitia chochote. Ninakutamkia huo moto usizime ndani yako, huo moto usizime ndani yako. Iwake mara saba, iwake mara saba, iwake mara saba. Kupitia wewe ndugu zako wakaokolewe, kupitia wewe ndugu zako wakafanikiwe, kupitia wewe mama yako akacheke, kupitia wewe rafiki zako akasema Yesu sana amebarikiwa. Ninatamka kinabii, huo moto wa maendeleo haitazimwa, haitazimwa, haitazimwa.
Sijui kama nasikika kweli mahali hapa. Roho Mtakatifu nisaidie. Sema amina. Sema amina. Kwa njia ya maombi utajikuta unapenda sana kuomba kwa ajili ya familia kwenu, utajikuta moto unawaka ndani yako, utajikuta unakuwa na hasira ya maendeleo bila kujua nini kinachokusukuma. Ukiona hivyo ni ishara ya kutengwa kiroho na safari ya ukombozi wa familia yako imeanza. Ingawa kimwili bado huoni, lakini ule mwenendo wako, hicho kinacholia ndani yako kwenye ulimwengu wa roho, barabara zinaanza kufunguliwa. Ghafla utaanza kuona unapata ufanuo. Yamkini ni mtoto wa mwisho. Yusuf alikuwa ni mtoto wa mwisho, sio wa kwanza. Yamkini si wa kwanza, lakini Mungu anaweza akakuinua kwenye familia kama lango, mtoto wa katikati au wa mwisho, kwa namna yote ile. Mungu anaweza akaachilia ishara mbalimbali na ukajikuta unapita kipindi cha moto kuwaka. Kila ukikumbuka kwenu unasema katika jina la Yesu nakataa hali iliyopo kwetu. Yale maombi sio maombi, ni kweli ulimwengu wa roho inakumrimonti ya kwamba kuna siku kupitia wewe kuna kitu kitatokea kwenu. Ndugu zako hawatafia kwenye ulevi, ndugu zako hawatafia kwenye udanguro, ndugu zako hawatafia kwenye mateso. Naongea na watu watatu, kuna ukombozi unaenda kwao, kuna ukombozi unaenda kwenu.
Na ghafla ule moto ukishakuja, kama Mungu anakuita kwenye ule utumishi, utashangaa unajikuta ni wa kuomba tu. Na kama Mungu
Kuta kwenye ule utumishi kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili, utajikuta tayari unashika Biblia kama kichaa fulani vile. Yaani huogopi kushuhudia habari za Yesu, huogopi kukiri Yesu, huogopi kuhubiri popote pale. Kama Mungu anakuita kwa ajili ya kubeba ndugu zako kwa ajili ya mafanikio, utashangaa ghafla akili inafunguka. Huogopi kufanya biashara ya kuuza maji, huogopi kuuza maliboro, huogopi kutembeza chumvi moja, huogopi kuchimba mitaro, huogopi kufanya chochote. Ukishaona ule moto wa maendeleo inakuja ndani yako na aibu inaondolewa, utajikuta unafanya shughuli ndogo ndogo ambayo hata wengine wakiona wanasema huyu amechizika, anafanya kazi ya kuokota majalala. Sawa, tayari moto unawaka ndani na unaelekea kwenye ushindi wa kukomboa familia, na unaanza na vitu vya aibu. Maana yake unakoelekea wanasema muota ndoto. Sawa, ni muota ndoto kwao, lakini kinachokuja, kuna kiti cha uwaziri kimekaa mahali, kuna duka limekaa mahali, kuna heshima imekaa mahali, kuna baraka imekaa mahali. Nasikia upako ndani yangu, nasikia kuna kitu inanitoka, nasikia kuna mafuta inanitoka. Nyanyuka, sema napokea. Nyanyuka, jiconnect, aibu itaondolewa.
Kitu cha kwanza kinachoonyesha unakwenda kuokoa familia yako, ule moto unapokuja, kitu Roho Mtakatifu atakachofanya, anaondoa aibu. Akishaondoa aibu, utaanza kuona huyu kijana anachukua malibora anatembeza sokoni, anauza chumvi. Utaanza kuona anachimba mitaro, utaanza kuona anachukua wheelbarrow anasukuma maji, anauza maji. Wewe utaona kama anacheza cheza, lakini safari ya kuondokana na umasikini imeanza kwake. Safari ya kukomboa familia imeanza kwake.
Mtamuona ni muota ndoto. Baada ya muda sio mrefu utashangaa ameanza kuuza maji, ameanza kununua pikipiki, amenunua pikipiki, amenunua guta, amenunua guta, amepanda level. Baada ya muda anaanza kubeba ndugu zake. Natamka aibu ya Roho Mtakatifu iondoke ndani yako, aibu.